Habari, kwa majina naitwa Dr. Mariam Ali Mtanda, daktari bingwa wa kinywa na meno. Niko hapa Esnan Dental Turkish Clinic Mikocheni kwa Warioba. Tupo hapa toka 2010, takriban miaka 9 sasa, na tuna wagonjwa takriban 7,000. Na katika wagonjwa hawa, na kutokana na uchunguzi tuliofanya, zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania hawajui namna ya kupiga mswaki sahihi, ndio maana wanapata matatizo ya meno kuuma, fizi kutoa damu na harufu mbaya mdomoni. Tuko hapa leo ili kuelimisha jamii nini cha kufanya ili kuepukana na matatizo wanayokabiliana nayo. Ili kuweza kupiga mswaki tunahitaji mambo yafuatayo. Cha kwanza, tunahitaji tuwe tuna meno. Cha pili, tunahitaji tuwe tuna mswaki. Tatu, tunahitaji tuwe na dawa ya mswaki. Nne, tunahitaji tuwe tuna na dental floss. Tano, tunahitaji tuwe na mouthwash. Tunaanzaje kupiga mswaki? Kabla ya kupiga mswaki ni vizuri kumbuka tuna meno juu na chini, upande wa nje, wa ndani na upande wa kutafunia. Na mswaki, dawa ya mswaki tunaweka kiasi gani? Dawa ya mswaki tunahitaji kuweka size ya njegere. Hakuna haja ya kuweka mswaki, dawa ya mswaki mzima, maana tutashindwa kucontrol moja, na haihitajiki kiasi yote hiyo. Na tunaanzaje kupiga mswaki? Kwanza kabisa tukumbuke tuna meno juu na chini. Kwanza ile dawa ya mswaki tunaidistribute kwenye meno yote kwanza kabisa. Cha pili, tukumbuke wakati tunasafisha upande wa nje na wa ndani na sehemu ya kutafunia ya kila jino. Kila jino lazima tupite mara 6. Sawa? Kwa hiyo tunachukua mswaki wetu namna hii. Kama tunasafisha meno ya juu, tunaanzia juu kwenda chini. Hii harakati ni muhimu sana, kwa sababu wengi wetu tulikabidhiwa mswaki na mama na tukafundishwa kupiga mswaki hivi na hivi sio sahihi. Ukifanya hivi tunasukuma vitu kati ya meno na meno, jino na jino, alafu hivi vitu vinabaki hapo na kuoza na kusababisha meno kutoa harufu mbaya na pia kuoza. Namna gani tunatakiwa tupige mswaki? Kwa meno ya juu tunaanzia juu kwenda chini. Namna hii tunasafisha surface ya nje, kila jino tulipitie mara 6. Alafu tukitoka hapo tunaingia surface ya ndani, tunaenda kwenda chini namna hii, kila jino tunalipitia mara 6. Baada hapo tunasafisha upande wa kutafunia, tunaenda mbele na nyuma mduara, mbele na nyuma mduara, upande. Baada hapo tunaenda upande wa pili, mbele na nyuma mduara, mbele na nyuma mduara. Tukimaliza hapo tunaingia upande wa chini. Upande wa chini tunafanya opposite na vile tulivyofanya juu. Tunaanzia chini kwenda juu namna hii, kusafisha surface ya nje kwanza. Baada hapo tunasafisha surface ya ndani kila jino namna hii. Baada hapo tunaenda mbele na juu mduara, mbele na juu, nyuma mduara kwa upande wa kutafunia. Tutakapomaliza hapo, na hili ni muhimu sana, tunatakiwa tupige mswaki ulimi, ulimi tuusafishe. Ulimi ni sababu kubwa ya harufu mdomoni. Tutapokuwa hatupigi mswaki ulimi, harufu nyingi itatokea mdomoni. Na ili kuweza kusafisha ulimi, tuna vitu tofauti tunaweza kutumia. Cha kwanza, mswaki wako. Vizuri kuangalia nyuma, kama uko flat kama huu, ina maana utatumia hii sehemu kupigia ulimi. Tunatoa ulimi nje, tunasugua kwa mduara namna hii mara 6. Sawa? Tukimaliza hapo, kama tuna kitu tunaita tongue cleaner ya kusafishia, special ya kusafishia ulimi, tunatoa ulimi na tunafanya hivi kama tunauparuza kutoa ile layer nyeupe chafu ya juu ya ulimi. Na hii ni muhimu sana kwa watu ambao kama wamama wajawazito huwa mara nyingi wakipiga mswaki wanajisikia kutapika, ni vizuri sana wakatumia tongue cleaner. Tutakapomaliza hivyo, yes, meno yatakuwa masafi, lakini kati ya jino na jino hizi bristles za mswaki hazina uwezo wa kupenya. Hapo ndo tunatakiwa tutumie kitu kinaitwa dental floss. Watanzania wengi zaidi ya asilimia 90 hawajui matumizi ya kitu kinaitwa dental floss. Kwa hiyo hii ni dental floss, inaonekana hivi, ni kamba ambayo inakatwa namna hii, alafu unaizungusha katika kidole cha katikati namna hii, tunaisupport na vidole hivi viwili, then tunatumia kusafisha kati ya jino na jino namna hii.